Next question, do you guys have sex during the pregnancy? Mimi nishapeana signal, wewe sijibu swali.
Yes, we do, but na feel kenye ina matter hapa ni the positions, like you huwezi. Hi guys, welcome back to our YouTube channel.
Our YouTube channel. Baby, we back with the woes.
Bang with the woes.
Hey, baby, we're not back with a bang. Eh?
That a milk.
Zote mbili, bang and woes.
Ni bang. Oh, hii video ni bang.
Hii ni banger. Hii video ni wow. So guys, manze, hope you're following with our pregnancy journey. As you can see, we are pregnant. You guys know it. And from our previous video tulikuwa tumesema tutaendeleza hizi mastori za pregnancy. Like mimi nakumbuka niliziita ma nini?
Pregnancy mistake. Mama.
Niliziita aje? Niliziita si tantrums, hiyo jina ingine. Oh, mafanatics. Sijui hata hii video tuite the Gigi fanatics during pregnancy. So ideally on her IG and my IG tuliuliza mtuulize maswali ama assumptions on our pregnancy, na feel tutaicombine tu kidogo na sasa hizo mafanatics za Gigi.
Mimi nakuja kuniembarrass.
Mimi nimekuja kukuseti. Lazima wadau huko wajue vile napitia matings. So guys, right on into the video.
Question number one. Utasoma?
So mimi ndo nasoma sio? Ama nisome moja wewe unasoma nyingine?
Wewe na the best skill.
Okay, so unaniita mkalimani? Ozi, mkalimani ni translator.
Wala, kama Kiswahili nakushinda.
Wewe Kiswahili hata ndio nilikuwa napita sana nikiwa chuo.
Wala.
Kizungu ilikuwa inanipeleka mkuti.
Asi we are sorry. Hebu tuache stori za masomo sasa. Tusome maswali.
Aya, so guys, how your mom reacted, baby?
Eh?
Mama yako alireact aje?
How my mom reacted. I think hii swali inafaa kwanza ikuwe a video in itself, but how she reacted, kwanza first thing sikuwa nimwambie, like nakumbuka nilikuwa nimeenda home for some days na tulikuwa tumeagree nitamwambia later on.
But zi baby, ulikuwa umesema tu like lazima tu kama kuna side yako mtu atajua.
Yes, nilikuwa nimwambie wa first out of everyone, but sikuwa nimwambie hiyo specific day nilimwambia.
Oh yeah, Okay.
Like ilikuja tu in surprise ile ya ilikuwa Christmas and then I'm like, gosh, na come back na sijamwambia, what if the next time I'm coming back itakuwa like visible, sasa itakuwa like ajijazie, na nilikuwa nataka ni surprise. So how she reacted was, she was very comfortable with it. My mom is a woman of few words, so she was like, just congratulations, and she was excited about it. But
Hapo sasa kwa bat hapo ndio nataka nisikie.
I told her specifically, don't tell anyone, like anyone at all. Hey, story. And then tunaongea naye kwa simu. At time alikuwa kwa gathering, ananiuliza stories za pregnancy. Guess ako na kina nani hapo, maanti zangu. Namuuliza mama uko na nani? Ananiambia, si niko na maanti zako.
Ako na mbogi.
Ako na mbogi. Then sisi ikaisha. Then after some time kumuuliza, sasa namuuliza, umeambia nani? Hey, alikuwa ameambia mabeshte wake. But I was really happy that if she was talking about it to her friends, ama talking about it in public, she was not embarrassed about it.
Yeah, true.
So I was happy of that.
Lakini tumenote haizi yaka secret.
But I think hakuwa
Mom, mimi siwezi kuambia siri zangu.
ana understand mbona namwambia asiambie mtu. Alikuwa anashangaa ile mimba haiwezi fichwa.
Oh, definitely. Au kumbuki ukimwambia ati story za nini? Ati tumbo mbona inapigagwa picha.
That is a story in itself, but it's a very long story of how she reacted.
Yeah. Manze, it was a roller coaster of emotions.
But I was excited that she's still, yeah, and she is excited.
She understood. Mam, tunakuletea kama ni mjukuu. Ama walai.
Mjukuu wake wa first.
Damn. Sawa. So guys, that's how her mom reacted.
Next question, CS ama natural?
For real, for real, for real. Let me tell you guys, I'm so undecided. I am like, na feel, what if niseme I want to, because seti niko, nitaje, kizungu tena kapotea. Nataka tu kujua how labor feels like.
Uko curious for labor?
Yeah, niko curious kujua how labor feels like. Na pushing feels like. But then on the other hand, niko like, guy, what if nishindwe kupush, ni go through all that labor, alafu bado niende CS. But I think I'll go with labor.
Experience hiyo kitu ndio nikuone pale.
Yeah. Kwenda huko nitakupiga siku.
Ujaribu nipige, mimi naandikisha OB.
Hey. Yeah, so I think I'll just go with labor, but hiyo siku ikifika tutajua. But 90% of me wants to go with labor. Hiyo 10% tu ndo inajiambia, what if no uko na a choice of the other one? Because who wants to feel pain?
Usiworry.
But I'm just nervous. I'm just curious, sorry, kujua hii uchungu yenye watu wanaongeleleanga kwani na feeling aje. I don't know if you guys feel that sometimes.
Ah. Umeget kile nasema, baby. But usisahau pia kuna ka push gift hapo. Ka kuongezea. So hiyo inafaa ikupatie psych.
Hey, hata nikienda CS unafaa unipatie push gift. There's no like, as long mi si feeling like
Basi acha niseme itakuwa mingi ukienda labor.
people in the society wanatrying to judge women who go through CS, but I feel like it does not make you less of a man.
CS.
It really does not.
True. Ami kitu nasema ni utapata hata kama unaenda CS utapata push gift.
Because pia CS, babe, imagine is scary.
Sikia? Ndio nasema
Like, una imagine kukatwa 8 layers of your skin.
yeah, very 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 surgery hakuna surgery mimi na feel ni comforting.
It's really scary. Yeah, so
Kitu mimi nasema ni unaona nitakupatia push gift ukikuwa able ku face the labor, si lazima u go through. The fact that ulionyesha uko na hiyo nguvu ya ku, so hata kama utapitia through labor alafu uende CS, push gift guaranteed.
Umesikia? Hiyo push gift ikwe, hey, hiyo push gift unanipea nini?
Wadau ndio wataona hiyo siku.
Excuse me.
Yeah, nimesneeziwa, bless you then.
Sawa basi. Yeah. I know in the guys pray for me.
Aya.
I know I'll have a very soft.
Soft labor.
Yeah.
Amen. Amen to that. Uko tensed.
But at the same time, niko zile za, if there are very many women who have done it, I won't be the first one.
Why not Gigi?
Why not me? But then that is my problem. I'm that type of a person.
Yeah, ndio tu.
Nakwanga tu mtu wa, ai kama ule ashaifanya, kwani what makes me less to not do it?
Kama imeweza. Challenge, twende twende tupige hizo manduru huko kwa nini kwa labor room. Aya, so next question guys, ama sijui hizi ni questions ama assumptions, so whichever mimi nitazisoma to both.
Both.
Use of contraceptives.
Hiyo ilikuwa, did we use any contraceptive?
Ilikuwa did we use any contraceptive?
Yeah.
Ah.
Were we using?
Uh-huh.
No, we were not, but it was we had seen a gynecologist before, and it was like a personal decision of me and Tyler that I'm not saying contraceptives are bad, don't quote me.
Yeah. Msitu hold against our words.
Don't quote me. I'm just saying for me, it was a decision that we made that we don't want to do. So we knew very well we were risking.
Exactly.
Yeah, and we knew the consequences. If you're willing to do that, you should also be willing to face.
The consequences.
Yeah, every action has a reaction.
And wadau, si unajua black men, we don't do contraceptives. So but like yeah.
Kwanza kuna ya wanaume, watu waanze kumeza.
Ah, wadau, wadau, hiyo kitu mimi haiwezi, tricky sana.
Walai.
Hapo haiwezi.
Yeah, but don't quote us. Nobody has said contraceptives ni mbaya.
Yeah. Actually, this is not advice. That's why you asked us a question about how we handled our pregnancy.
Yeah, us. Yeah. So you do what is good for you.
Yeah.
You go see your doctor, and there are very many women who are using them na hawajakufa ama kitu mbaya haijawahapenia.
Like it's not like harmful.
Yeah. Yeah, it's not even harmful. As long as you choose the right method.
So mi feel,
Juu pia unafaa uone usi beshte yako asikwambie mimi natumia hii alafu decide pia mimi nitatumia hiyo.
but me baby nataka niseme kitu moja. Like me, for me, my greatest scare maybe the contraceptives was, what if we start using and then ifika time yeah, ukuwa zile za mi napenda maisha, mi sitaki mtoto. So like guys, I think it's kind of a scare.
Yeah, true. Mi yangu ilikuwa ina come from a point I just felt like I'm not ready for them. I feel like, yes, I can use them, but maybe after, when I'm a little bit older. Like, I just felt like, yeah.
Like you wanted first to conceive and then now ufunge baadaye, like not before and yeah, so it's a choice for anyone, si ndio?
Yeah, exactly. That was my only problem. Yeah, it's a choice, but as I was saying, usiseti juu beshte yako anakwambia ati mi natumia ile, uchukue uende, you choose what is the method that is good for you.
Ah, yeye anatumia ama yeye hatumii, wewe uchukue.
Kuna mtu anatumia coil inamwharibikia, na kuna mwenye anatumia coil inamworkia, kuna mwenye anatumia sindano inamworkia, kuna mwenye anatumia sindano inakosa kumworkia, kuna mwenye anatumia pill. So you usi make it a process, usi rush into it.
Yeah, mi pia naweza add on to hiyo kitu, like tailor make advice yenye unapatiwa na gynecologist to your own body na pia to your own life.
Hivyo ndo mi naweza sema.
Angalia kama hii decision una make atakus advice tu, but saa wewe ndio uta make hiyo decision at the end of the day.
Exactly. Juu gynecologist ataenda kwambie, ya, atakuwa advice.
So mi na feel,
Na pia kama uko na partner, unafaa involved in your decision.
oh yeah, definitely it's a decision of two.
Juu wewe unaweza kuwa hautaki na yeye ana feel it's unsafe, ama wewe unaweza kuwa unataka na yeye ana feel it's unsafe. But pia don't forget it's your own body. It is your body.
Hapo sasa true. Nika mi I'm sure kuna hiyo swali hapa, but nitaijibu tu. I don't think niliandika. Like, would I force you to get another child? Mi naweza jibu niseme no.
Even this one, no, imagine.
Even this one, like at the end of the day, what all I can do is persuade you, but I cannot nini.
It's my body. Yeah. All you can do is tell me what is you feel you want.
Exactly. Na sasa pia kuna hiyo nakwambia yenye nataka, lakini sana kupersuade na kuonesha, "Ay, baby, tupate katoto nini nini," una get like, but at the end of the day hata ukafika point useme z, mimi hakuna kitu naweza do.
Yeah. It's your body. Usiwahi sahau it's your body. Na usiwahi sahau huyu anaweza enda kuachwe.
Haya. So
Like for 90% of the time, ni easy for a man to go and leave a woman.
No.
90% of the time. But pia kuna responsible men, so choose wisely.
Haya. So next question. How many months till your baby bump grows?
How many months till?
What months till your baby bump grew? Sorry. Like ilikuchukua how many months till baby bump ianze ku
I feel okay at first, unakumbuka hadi nikikwambia, "Babe, unaona kanakuwa kakubwa," like it, mi na feel ilikuwa a small, ilikuwa bit by bit. So kuna time, if you know me from kitambo, you know I have a flat stomach. But before we got pregnant, tumbo nilikuwa nimeanza kunona pia.
umeanza ku bloat?
So kuna time ilikuwa imefika na sa venye nilijua niko pregnant, kuna time nilikuwa na feel ama ni kitambi, like sikuwa sure. So wacha niseme specifically when I saw it was a baby bump, I think ilikuwa at 3 months.
Yeah, I remember.
Specifically at 3 months.
Sasa ndio ilikuwa like ile inconspicuous, ukiturn mwili yako hivi, not inconspicuous, inaanza kuwa conspicuous.
Unaona kuna kakitu.
Yes.
Unaona ka
Inaanza tu kuonekana na protrude, yeah. All right then.
so you are not, funny thing, you never see it growing. Like
Oh, huwezi ona hiyo change.
yeah, you like ina happen, hey, unalala, si ati unalala siku moja unaamkia to it changing. Like mi siwezi kuambia how, like nita explain aje?
Sasa hebu acha niulize wale wazae wenye kuwa na kitambi, hivyo ndio inakaa mingi pia hauioni. Inakaa tu year after year.
Sijui. Surely. Na another thing, every pregnancy is different. So kama yako imeshow earlier ama yako bado haijashow, like you have nothing to worry about.
Oh yeah. True. So yeah, ours was that. Wewe ulianza ku 3 3, si ndio?
3 months, I think 3 months.
Aya. Next question, how is your circle of friends then and now with your new status?
I feel like this is such a nice question because me, it is something I've really struggled with, and Tyler has seen me struggle with it.
Sana. Yeah.
Number one, when I found out I was pregnant, I told very few of my friends. So at that point, I realized, oh God, I don't trust most of my friends.
Aya, so kitu ya kwanza ni trust.
Yeah, at that point of like knowing I'm pregnant and feeling who, like kujua who is safe to tell, ama your heart feeling, I realized I don't trust some of my friends. Alafu also the other ones that I told, some of them went around telling other people. So they also broke my, yeah.
They were also disloyal.
And the other, and another group of thing, I felt like, unaona, yes, Kuna watu sikuwa nimeambia, but beshte yako akaenda like missing for long, hamjapatana, you'll be like, you'll want to, because there's a friend of mine I did not tell, but then she was like, "Hi Gigi, how are you doing? Umenyamaza sana, I really want to come see you." And I was like, nilikuwa like heavily pregnant, but I was like, "Ah, she really cares, let her just come." But very few of my friends really wanted to know what was happening. So, and that was an X for me. And another thing, you feel left. Yeah, you kind of feel, yeah, lonely and left out because it's an like ever since I got pregnant, I like you can't go like out with your friends as normal anymore.
Lonely.
It's like a completely new life. And sometimes I also understand my friends because huyo mtu understand what you really, hata mi nishaikuwa in hiyo situation, kuna beshte yangu ako pregnant, mi si understand what she's really going through. So wewe unaendelea kuishi maisha yako as a normal life.
True that.
As long as hauja understand it, ni hard to come through for her. But I have also had supportive friends.
Oh yeah, sure. I mean, nimewacheki by the way.
Yeah, kumekuwa na also supportive friends, but even the circle yangu ya friends imechange because now I feel like I now know myself better with my friends, and the fact that I want to protect my child with everything, I know who is good as an auntie and who is not.
Mimi hata acha ni okay, I'm sure hii swali ilikuwa inaulizwa directly to the pregnant mom, but pia mi naweza jibu hapo kwa story ya like circle of friends. I feel like sahi wale true friends ndio jitokeza juu this is someone who has to care for you and someone else in the picture who's directly yours. Unaona, like pia wewe venye nilikuleta into my life there, it first showed me like a circle of friends who are not true to me. Sasa hii mtoi anakuja na anawasieve more, anawachunga zaidi juu mi na feel,
True. And sometimes people think it's not always financial help.
yeah, emotional.
Emotional help is the best help you can give someone.
Oh man, if you can't help financially, like kuulizia tu mse, but mtu ana choose kugo silent na definitely anaona juu ni best yako, anaona hizo ma nini, ma comments kwa gram, mse akiongelea anasema ana, "Hey, yo, she's pregnant, she's pregnant," but
But then there are my friends who asked me, and when nilikuwa okay with answering, like I felt like you are really a good friend to me, I answered.
sure.
But kuna when you just go silent, it's like you just don't, it's none of your business.
Yeah, but above all, me hata kitu nilikuwa nakwambia, baby, from the first time we met, you definitely nilikuwa naona tutaka mkuget mtoi, like tutaka mkuleta mtoi kwa ile life yetu. Hakuna siku nitawahi acha friendship zangu zicause trauma kwa mtoi wangu. Ati just because your friendship, definitely.
Ah, true. That is for me at a family friendships, like all types of friendships, because me, that is something I've gone through. I think I'll talk about it again in another video.
On another video, yeah.
But your stuff here, your parent keeping someone toxic in your life because he or she is family,
Just because either wanasaidia your parent ama just because maybe
your parents, ama because he or she is family, hawajuangi venye inaweza kuaffect, imagine. And I won't make the same mistakes for me, whether you're sijui who or who or who or who, I just don't care.
Sure. True that.
Not my child.
Ah, mtoi wetu lazima tumprotect because we are the she or he entirely depends on us for her protection or his protection.
Yeah, truthfully.
All right, guys, so five questions in. Aya, twende number 6. What cravings do you normally get?
Funny thing ni, it really took a long time for me not getting cravings. I actually thought people pretend.
Nakumbuka. Up until kwanza hizo 3 months, nakumbuka nikikuuliza hakuna kitu una feel, hakuna morning sickness.
Ah, nilikuwa zile wala sikuwa na feel anything, like sikuwa na feel craving, sikuwa nasikia kuna chakula inanibo, ati venye watu wanasikianga kitu yenyewe inanuka inawaudhi, like nothing for me.
Wallahi.
But I've really been craving pineapples na chipo. What else? Yeah, na nini inaitwaje, mvua ikinyesha, hiyo smell ya mchanga.
Mi kuna siku kulikuwa kunanyesha hapa nikaambiwa, alafu hiyo day, si unakumbuka tukitoka hapa. Sasa hiyo yenye inanyesha, ya, unajua hiyo inaitwaje, hiyo harufu come from kuna vumbi sana, mvua inanyesha na nguvu, so hiyo like hizo droplets zikichapa vumbi na nguvu, vumbi inakuja juu na hiyo harufu. But sasa hiyo day juu ilikuwa light rain, si tumetembea huku manze, na mimi sisikia harufu na kunanyesha, hadi kuna mwavuli.
Tunaangalia sasa hadi tunashuka hivi chini ndio tukaribie nini grau. But finally at least sasa by the hata si mvua iliokolea, ilibidi ni kama chupa ya maji tumwage saa kutoka juu, like una get hiyo drop ya maji kwa mzito ndio ka get.
True, ndo tulisikie smell. Yeah, hiyo smell na nini ingine? I think pia mawe kwa mbali.
Alafu another thing wewe umekuwa nayo ni things you normally dislike.
Yeah, I like things. I hated bread with all my heart. Like mi singekula mkate. Venye nakula mkate siku hizi. Na chapo.
Na kunywa chai pia.
Like I really hated wheat.
Siku hizi napika chai daily. Daily, like daily, asubuhi na jioni.
True, na mi sikuwa nakunywanga chai. Like unaona hizo vitu nilikuwa nachukia any type of wheat na chai, hizo vitu.
True.
Like kuna specific things I never really used to eat, but I'm eating, I think change.
Kitu ingine, she couldn't tolerate mayai. She doesn't like it too much. But hii time mayai kasonge sana. Kwanza ile ya ku omelette ya kutengeneza.
Mi nilikuwa nachukia mayai because nilikuwa nimeikula for, I think mayai ilikuwa hadi chipo, by the way. Like zile vitu zote nilikuwa nachukia nime come back.
Yeah, hata chipo. But chipo haikuwa in your bad books, ilikuwa tu on your not all the time books.
Ile not all the time. Sahii chipo ni kama nakulaga. Acha nisiseme ndo mtu akuja hapa kuniambia, utanona, utaweza kupush, sijui.
Mtu akuja hapo kusema ati ai, kula kula baby, usiogope. Bora unapiga piga tu katizi za kutembea tembea. Ati yeah, so guys, next question. Do you guys have sex during the pregnancy? Mimi nishapeana signal. Wewe sijibu swali.
Yes, we do, but na feel kenye inamata hapa ni the positions, like pia huwezi fanyisha mtu positions mbaya mbaya.
Positions inakuwa a bit tricky. But yeah, I feel like hata ukienda tu like uongee tu na daktari wako atakwambia it's not a little sex doesn't harm.
Yeah, it's not that bad.
Na pia when ni youth man still 9 months ni mingi za kungoja.
Huwezi ngoja.
Ni 9 ni mingi, 9 ni mingi sana.
Sure.
So yeah, there you have it. How would any of you two feel if you'd get gender disappointment? Kuna mtu hapa niko tu in shock, niko na hofu.
Atapata. Okay, first of all, if you're new here, I'm team girl, he's team boy. But also, if this is our first child, so for me, it really does not matter. Like, venye nitafeel na mtoi wa pili nikipata gender disappointment na huyu ni different.
Different. You hauja get either gender.
Yes, I get either gender. So I'm like totally okay with any gender.
So me to me mi kidogo ni kama hii ni gambling, ni kama nacheza karata, whichever tu anakam. Niko sawa, goal goal.
Kwa sawa? Yeah, true.
Haya.
Ni venye tu hiyo kwanza for me a girl ni juu ni kitu nimetaka kutoka nikiwa mdogo. Not a boy for Tyler. Tyler had our male child's name the first day we met.
Aya, mimi nimekuwa nimeishi kutoka kwa kijana though.
Yeah, but any type of gender, I don't think utaipata. Na hata the second child ikakuja ikuwe gender disappointment. That is still my baby.
Bado exactly.
Like mi hata nikapata maboy watano nikose dem, ama nipate madem watano nikose boy, I'll still love them unconditionally. For me, yeah.
On God, facts. Aya. Do you guys, oh, hiyo tushasoma. Tuko swali number 9. What made you take at least, oh, take a test? At least. What made you take a test? Yani wasema hii ni handwriting yangu siwezi soma, so.
Unaona wewe ni mbaya. Ati wewe ndio uko na handwriting nzuri. Baby si atakuwa na handwriting.
Mwalimu wangu wa nursery akaona hii video tu anaweza ona, where did all my effort go to?
Guy, nakwambia. What made me take a test? Number one, when I was taking a test like 2 weeks earlier, kulikuwa na people, like blogs were saying I was pregnant, and I was okay in those 2 weeks I was, but hiyo video yenye walikuwa wanasema I'm pregnant nayo, I was really not pregnant because ilikuwa ya before my previous month period.
True. Before conception, yeah.
Yeah. And so what made me do a test is number one, that I wanted like to just take a test in front of a video, and number two, also I had missed my periods, but I sikuwa nimemiss periods zangu na long
Juu nakumbuka before then there's one other time that zilimiss alafu zikakam.
zikakuja, so hiyo ilikuwa like a main reason.
So tulikuwa na zile za
I think ni hivyo.
Yeah. So I mean,
Na bado kuna time tulikuwa tunaongea naye tunasema gani tuko pregnant.
true.
Juu tulikuwa tunajua. We had,
Ah, mi kwanza mi I was the victim, I was the villain. Zote mbili.
yeah, let me guys, hey, sijui hata tuwaambie. Let me tell you guys how the day we got pregnant. That day, me, I thought I was on safe days. But someone, I don't know, did hii kitu na happening na maybe your partners, like Tyler knows my safe days penye zinaishianga.
Mi nazijua kuliko hadi wewe.
Kuniliko alikuwa anazijuanga more than me. So me in my head I thought, unaona venye you don't, ushaikuwa in ile situation, kuna a time of the year you don't really know days, we siku zinapita tu lakini hujui siku gani. So that was that moment for me. So me, I thought I'm still in my safe days, and Tyler knew I was not in my safe days. So afterwards, after like one day after, akaniambia, unajua we made a baby. And then I'm like, I know, I mean nilikuwa safe days. And then he's like, no, period zako zilisha ile day. And then I'm like, walai. But then pia kuna another time, like I really wish I did biology and I was interested in these things.
Sasa ndio maana mi najua stories za safe days. Bio.
Oh, just mi sikuanga na like calendars or anything. So kuna time pia ilikuwa imehappen hivyo, but then period zangu bado zilikuja. So tukai give it a risk.
True.
So we kind of knew, but pia we were not, sijui nita explain aje.
Mi naweza sema nilikuwa najua, yes, for sure, for sure hauko, but maybe my silly subconscious mind ilikuwa najiambia aki si ikuwe tu.
In the moment.
In the moment nikasema ama inaweza kuwa tu safe day juu itakaribia tu
Just zilikuwa zimeachana na like some few days.
na some few days exactly. So mi nilikuwa ni mingi.
But it's some few days thinking of it. We ni mingi.
Sasa mi nilikuwa napimia naona, sasa hii maybe ndio hapa sasa kwanza ndio nini ovulation tu before tu nini hapa tu nitawai.
Guy, kwanza nimeona if certain people have been DMing, I don't know if it's true. Ati if you conceive before ovulation, it's a girl.
Hopefully tutajua very soon. Juu mimi hizo nini conceptions.
But ni kweli because pia kuna beshi yangu fulani alikuwa ananiambia if sijui tumbo yako inakaa ya chini sijui ni boy, kama inakaa ya kando ni dem, ile round.
Ya kando na kando.
Na nimekuwa nikiguess mamimba za kila mtu zina go wrong. Naangalia shape, I'm like, oh, ni boy. Jokes on me, dem.
So guys, mi kaa kuna kitu naweza sema ni I consciously knew when I was planting the seed na kitu ili happen ni I was maybe hopeful that it might not, maybe kiasi tu 20.
Alafu wana ama tuache.
Oh.
Sipatiane too much information.
It's very too much, yeah. But yeah, it was a certain moment that we really cherished in our life.
Yeah, true.
So guys, the baby is on the way and we're so glad to see it. Yeah.
Yeah. Oh gosh, baby.
The baby si akuje tu sahi, unashinda ukisema unataka kuzaa tu sahi.
Guy. Aki mimi nimechoka already. Sijui, gosh, I'm like, hey, mtu hawezi nipea tu sindano nilale niamke day ya delivery.
Wallahi. Umpate tu ndio hapo unaambiwa baby push push. Ujipate tu kwa hiyo situation pa.
Put me, I can't wait.
Kama venye watu hufanya ma transitions za nini?
Doom.
Za reels.
Manze, za TikTok.
Unafanya ta.
Alafu anaenda anaeka hivyo, anakuja na baby. I'm like, I wish it happened that easy.
That way. Noma sana. Aya guys, next question. Question number 10. How does it feel being young parents?
Utaanza na
Anza. I think the mom should start.
being
Si ndio wadau?
like, for me, it's a journey that I'm so excited for. And let me tell you guys one thing. My mom got me when she was young. Not like that young. Alipata bradhangu akiwa age yangu, and then mimi akanipata like akiwa around 24, 25. So growing up with a young mom imenisaidia in a lot of ways. Imenisaidia in a lot of ways because ni mtu ninge confide in, ni mtu siogopangi kuambia hizi vitu.
Like nikiwa na an issue, mostly say that I'm grown. When I was growing up, you still see her like, "Kai, she's still my mom, she's a grown up." But after ume grow up, una she's my best friend in short. Na I don't think ningekuwa comfortable kumwambia kama angekuwa older than she is right now. So for me, I'm excited for it, and also the fact that nimeget kujua my real friendships earlier. Also the fact that to may have like actually before all this that we had to grow up early, the both of us, because of life circumstances. Like see in this situation yenye in your life you have to depend on yourself at an early age. Most people don't get that. I see so many people asking these questions, blah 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 blah. Some many questions, but for me it has been the fact that I had to depend on myself from a very young age. Imefanya nika grow up mentally, like nikajua what I really want for myself and all that. And the fact that we've been even paying our bills for the longest time, just us, no help from anyone.
Yeah.
I don't think like I'm scared of being a young mom.
Exactly.
You?
Nah. Exactly what she said, but only thing I'll add on to it is I feel being a young parent, mtu anakuwaga na energy like sa ile watakusumbua.
Yeah, you grow with your child.
Unajua mtoi lazima asumbue, so mi na feel if you're old inaweza fika point and una feel mtoto anakusumbua, anakukera, but like when you're young utasumbuana nayo, kana hiyo anakudanganya, unamshika hizo, utakuwa na hiyo energy ya kukimbizana nayo, which is mi na feel hiyo the energy you put into your kid, hiyo ndio inamsaidiaga kukuwa na ana grow faster, like una get kuna watu wenye mi nikigrow nilikuwa napatana nao, napata msee amegrow faster than you, unashindwa na ni mtu age mate yako.
Oh, true, true, nimeget.
So like apparently mimi growing up I didn't have the presence of my dad. Alikam like when I was around 12. No, he came when I was 11. No, 10. Yeah. 10. He came when I was 10, yeah, 2010. Sindio? So mi na feel the fact that sikuwa na time ye ya kusumbuana na mzae nikiwa young, maybe there are certain aspects of life nili have to learn later on in life.
True.
Unaona, but kuna wase walikuwa wamezilearn earlier because uko na mtu home, mnakorofishana, mnavurugana, anakupatia hiyo chance ya do wrong, anakulainisha, una get?
That's new kweli. And one other thing, there's nothing like so, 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 so good like being like kama mimi saizi, when my child is 16, God willing, I'll be 36.
Yeah.
I'll be that young mom.
You'll be the sister to the kid.
Yeah, true. And something else about me, ama hebu niambie how you feel. Mi sijai believe about like hizo stuff za getting a kid at a young age is wrong and getting a kid at a older age is, because kuna mtu ako 30 maybe amepata mtoto na hakuwa ready, na itakuwa a little bit different.
It's all about being ready, mentality.
It's about how you think about it, not about how you are. Ni the same as marriage. I think hata kuna hiyo swali. Wacha hiyo niachie to that question.
Another thing is, remember wase usema hii story hata kudate ati age is nothing but a number. I believe hiyo kitu haifai kuwa an excuse of someone like inaitwaje, dating ama kufanya vitu later on ama early in life, but kitu inafaa inakushow when someone says age is nothing but a number, inakuonyesha age is mentality, maturity is mentality, growing up is mentality, not age, not number, not experience.
True. And your mentality, not you can meet me. I've met 35-year-olds who think like kids.
Like kids, so
And when we were kids, when we were growing up, ulikuwa unaonyeshwa people like grow.
mtu juu ni mzee, ati ulikuwa unaona ukizeeka automatically uta grow up.
Me imagine I knew uta grow up. Mi nilikuwa najua si, mtu akinikosea najua ni utoto. Grown people don't do that to each other. Una grow up, una realize it's not that. People like, it's how you decide your life to be, and don't allow anyone to be the writer of your story.
Yeah.
You know your story better, meaning you can write it better than anyone else in this world. So we're not saying that you should get a kid at 20 ama early 20s ama it's something because that it's the best thing. No, it is what is best for us. It is what we want.
Exactly.
Maybe wewe hautakuwa ready at your age, maybe utakuwa ready at a later age.
A later age.
Kitu mi understand what wakisema about being young parents ni the fact that most young people kuna venye wako hawana so much responsibilities. Like utapata mtu at 21 yeye ako shule, analipiwa rent, anapatiwa yeah, so biggest responsibility of your life.
Oh, true. Huja learn kunene, huja learn ku handle responsibilities. Na mtoi ni the biggest responsibility there is.
So I'm gonna feel too like us, the fact that we are young parents na tuna understand all this. Yeah,
We will do it better. We're not saying we'll do it best, but we
but we'll do it better because we have time because me feel parenthood, like hata anyone who comes into parenthood set wanakuwaga sure bet. Like, parenthood is not something that you excel in. It's something that's a journey and there's mistakes along the way.
True.
So the earlier we start with it, the better that tutakuwa na time ya ku work on solutions maybe.
True. And if you get pregnant at a young age, imagine, do what is good for you. Don't let like the society coming and telling you ati, "Oh, you're too young to be a parent, you usifanye hiyo, ufanye utoe mtoto wako."
Yes, society is pressure. True.
Like, just do what is good, because it will always, for us imekuwa there online, for you itakuwa there na mama wa soko hapo hivyo nje.
Someone physical hapo kwa
So it will always be there and they will judge you no matter what. Society itajudge mtu mwenye amepata mtoto bila kuolewa, atajudge mtu mwenye amepata mtoto at a young age, watajudge mtu mwenye amepata mtoto akiwa mzee. Like, they will always judge. So you do what is good for you and your child.
You do you.
Usitake kusikiza yenye mtu atakwambia, because people will always like try to give you. And let me tell you, if nobody, me, one thing I usually tell myself, if you don't come at my door and tell me shika hii pesa ya rent, there's nothing that you can tell me that can matter in this world.
Guys, lastly but not least, ni lastly but not least, grammar people, hebu mnikosoe. Last but not least, I guess. So, most exciting thing about your pregnancy that you didn't know about before going into pregnancy. Now, I feel after hii swali, tuta hold up and then see you guys on part 2.
Yeah, true.
Nah.
For me, it's the baby kicks. Like, I never thought they'd be this exciting and this venye, like, mi nilikuwa nafikiri inakwanga to kick, but now seeing like seeing them move, it really excites me.
Hiyo kuswim yake.
Yeah.
Me feel like the most thing that has excited me is the fact that you sleep mostly asubuhi na mimi ni early riser. So when I'm holding you like up or down, nikikushika tumbo hiyo asubuhi, you kick na nguvu, but hausikiagi.
Walai, kai mi sijui ako most active asubuhi na usiku.
Asubuhi like, alafu kwanza mimi na feel, unaona asubuhi juu hausikiagi. Asubuhi inakuwaga so frequent, like non-stop for almost hata 3 minutes. Unapata tu ameguza, amesukuma, amegonga, amefanya, unasikia tu ma movement tu hapo, nimeshikilia tu katumbo. I feel like mimi ni kitu sikuwa najua.
So si wote ni more baby kick.
Yeah, baby kicks na mimi for me zinawakile sikuwa na feel ni kama zitanipatia any kind of joy as a man juu sizi feel physically, but wadau mimi nikiambiwa I'm a kick,
Like, knowing that it's someone that you guys made, like God is so, sijui naweza semaje. I never got to understand life until now.
that is marvelous.
Like, I see life as so delicate side because I'm like, how does this even happen? Hata kama biology na explain, like, bado sijai understand how it's possible.
Yeah, manze, it's something out of this world.
Yeah.
No man can explain. And with that, guys, me I just want to tell you, like,
Let us see you in part two. I think part two ndo pineapple story iko.
and your pineapple story.
Yeah.
So stay tuned for the pineapple story. And we love y'all.